Kaimu mkurugenzi mkuu wa klabu ya Simba Sports ambaye tunamzungumzia mwanadada shupavu na mahiri Helidia aliyechukua kiti hicho kutoka kwa aliyekuwa CEO wa klabu hiyo ambaye ameteuliwa kuwa afisa mkubwa wa serikali pale nchini Rwanda. Nafasi yake imechukuliwa na mwanadada huyu ambaye anakaimu akiwa kama CEO, mkurugenzi mtendaji mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Anatoa pongezi za dhati kwa Simba Sports Club kutokana na performance ambayo wamekuwa wakionyesha katika michuano hii ya CAF Confederation Cup na nidhamu ambayo wachezaji, lakini pia nidhamu ambayo mashabiki wamekuwa wakiionyesha ndani na nje ya uwanja, imekuwa ni kitu ambacho kinaifanya Simba iwe ni timu tishio na ya heshima kupita maelezo. Tunatambua vyema juu ya soka la Afrika jinsi ambavyo lilivyo, pasi na support ya mashabiki ni moja kati ya soka gumu sana. Vilabu vingi vinategemea support kutoka kwa mashabiki, vilabu vingi vinategemea performance kutoka kwa mashabiki, na hivyo kaimu mkurugenzi huyu ameeleza kwamba kuna haja ya mashabiki kuisupport timu yao tirelessly, yani kuna haja ya mashabiki kuweza kuonyesha support yao bila kuchoka wakati wote na saa yoyote. Pindi ambapo Simba inafanya vizuri, basi taifa pia linafanya vizuri, Jamhuri ya Muungano inafanya vizuri, viongozi Samia Suluhu Hassan anafanya vizuri, na ni identity kubwa na ya heshima kwa taifa kama Tanzania, taifa kubwa lenye talents nyingi, lenye ligi bora. Of course Tanzania ni moja kati ya nchi zinaingia katika top 6, yes, ya ligi bora barani Afrika, kwa maana ya taifa namba 6 kwa ubora wa ligi barani Afrika. Tunazungumzia ligi ya Tanzania, na hii ni kutokana na competition jinsi ambavyo ilivyo, namna ambavyo timu zinaonyesha maturity, discipline, of course utendaji wa mambo mengi ambayo ni official na ni mambo ambayo si hayana mbambamba, imekuwa ni silaha tosha, na hilo ni kitu ambacho huwezi.